Joel Irungu Waithera! Theluji wanayopata vijana wa Mlima ni ya baridi mno. King Joe anavalishwa taji lake. Wao ni wazee wa fimbo tu, wanachinja na kutembeza fimbo na fimbo. Ipata Victor Haki Akwanyi kwake Telvin Maina Irungu. Unapigwa mrefu kumtafuta Francis Yololo Memusi, amemzidi kasi Yololo! Francis Yololo Memusi! A very cool finish. Very, very cool. Labda ni baridi ya mlima inamfanya afunge magoli ya utamu. Alikuwa na kasi kumzidi Sylvester Owino Ahono. Francis aupiga mrefu Samuel Kapeni, Brighton Unyona kata na kwenda kuleta ndani Mustafa Oduor. Mustafa! Felix Oluoch Mboya amepewa sadaka tu na Mustafa Oduor. Ulikuwa mpira mwepesi kwake Mustafa Oduor, mikono yake imeshindwa kuganda. Felix Oluoch Mboya. Samuel Kapeni ameurusha mrefu akwenda kuondoa Michael Owen Pala. Paul Ochuoga! Sasa meza imekaa sawa, wote wamepandia meza moja tu. Kogalo sasa na kwa imenyanyuka. Charles Akono anasema hawatoki hapa, hawatoki. Dennis Munyovi Akia Kwanyi, Alpha Chris Onyango, pasi inapigwa pembeni kwake Paul Ochuoga, yupo onside, inaletwa ndani huku nafasi kwake Ebenezer. The comeback is complete. Meza inapenduliwa. Kogalo wamezoea kukaa kwenye theluji, wamezoea kukaa on the top of the mountain, wamezoea kukaa, wameupanda mlima, mlima wa Murang'a Seal umekwewa. Ebeneza Sifua, mechi ya Dennis Maruti anagusa, anatoka. Kefa Swani Wanjala, Shami Mwinyi Kibwana kwake Duncan Omala. Omala! Hey, mepiga slide. Duncan Odhiambo Oluoch alipata pasi Kefa Swani Wanjala kwake Shami Mwinyi Kibwana, akamgusia tu mbele yake Victor Okello. Michael Oveloche. Ovelo! Michael Oveloche.
Michael Oduor Lumumba amepenyeza pass kwa John Mark Makwata, ametoka wa kwanza, anasema ni mkwaju wa penalti bila kupepesa jicho. Josephine Wanjiku anaamuru ni mkwaju wa penalti. Alitaka kumgeuza mlinzi wa kati Bonventure Muchika Mamba, lakini maneno slomo ya kishua utaipata. Contact ilikuwepo, aligusa.
Nsubuga kwake Byron Otieno Ngulima. Byron imebatiza Bronson Nsubuga. Nsubuga! Bronson Serumira Nsubuga anawatanguliza mapema kabisa Wanatore Bobe. Ameubeba upendo kutoka Kampala, ameubeba upendo kutoka Entebbe, ameubeba upendo kutoka Jinja. Simu zinaita, amefanya makosa kuipokea simu za mapaka. Ujumbe aliopata unatisha. Bronson Serumira ili Pambaniwa mali katikati ya uma ule. Shoti ya kwanza.
Nafasi nzuri Philip Wasai. Super sub! Super sub Philip Wasai. Samuel Molo Pamzo. Wanasema Ngetundo ko agenge. Wanasema Simba ni mmoja. Pride of the Rift. Hawa sasa ni Black Berets. Huyu ndio Samuel Molo Pamzo. Kwa anapata goli la pili. Mafando utawala APS Bomet. Kino narudi sasa. Victor Mune Ochame anakokota mali uzuri. Victor ameachia pembeni kwake the Bully Christopher Koloti. Christopher Koloti the Bull anasema ijaisha mpaka ishe. Super sub mwingine anaonyanyua wanaingwe. Christopher Koloti the Bull anawapa goli la kusawazisha hapa. Chui anapata nguvu, Chui anapata window. Kelly Okonji Madada Madi Madi Kelly inaletwa ndani, nafasi ile nzuri, bado nafasi. Football Bloody Pevlu wamerudi mchezoni. Hii ndio Ingwe ya Fred Ambani. Maiti na Polo Chuoga inaletwa cross ndani. Felix Oluoch Mboya anaonyanyanyua Kogalo nyam nyam. Mighty Kogalo kutoka Kanyamwa. Felix Oluoch Mboya, just a boy living his dream. Anaivaa jezi kubwa ndani ya Kogalo, jezi nambari 10. Nyona Ebeneze Dukwao amepanda Jackson Joang Mula. Joang analeta minus Sharif. Sharif Musa Sirengo Ramadhan, goli la pili kwa wana Kogalo, akiwa na ujumbe maalum na anaipiga baba dance. Mara Sugar alianza Jackson Joang Mula, run nzuri akaleta minus kwa Sharif, ukamcha Ebeneza Asifua analeta ndani Kapen. 3-0, 3-0, 3-0. Samuel Kapen anaionja ladha tamu ya sukari ya Mara, anasema usishike. Asanta Bongo Lala. Samuel Kapen, goli lake la pili msimu huu, goli la tatu kwa Kogalo leo.
Enoch Machaka Mumanyi.
Batiza kwake Michael Ovela sasa. Ovela anaileta ndani. Oh! Ameiweka mwenyewe kwenye nyavu yake. Jake Ndeke Muamba. Siku mbaya kwake kazini. Tofauti na kile kitu ambacho alitaka kukifanya au alichokitarajia. Moshi wa kijani sasa unawaka ndani ya Police Sacco. Beki ambaye amekuwa Eric Zakayo Ngava. Simiyu anaipata Edward Ondimo kwake Kotiama. Ilifika kwake Simiyu akaflick. Tayari ilikuwa imenyanyua kichwa. Rana amepiga uzuri kabisa Yves Kotiama. Na anarudisha mchezoni sasa Kenya Police. Ndicho kwa tunakikosa hichi kuanzia kipindi cha kwanza. Sasa milango imefunguka, wameruhusu goli. Yves Kotiama anapata goli lake la pili, mechi yake ya pili tangia kusajiliwa.
Za tachi tatu tu, kipa aliugusa, akaicheza Sakwa, akaimaliza Kahata. 3 touches mpaka kwa lango. Move yao wana benki hawa wa KCB wakafaidika na goli pale. Francis Kahata Wanyambu.